Ni takriban sasa miaka 3 tangu kuanzishwa jumuiya ya wanahabari wa mitandao ya kijamii, na leo hii ni kongamano kubwa ambalo linafanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika ukumbi wa maktaba. Ni watu tofauti tofauti wamekutana ili kujua mustakabali wa masuala ya waandishi wa habari ambao wamekuwa wakihusika kufanya habari hususa katika mitandao ya kijamii. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye anatarajia kuwa mgeni rasmi katika kongamano hili ambalo limewakutanisha wanahabari wa mitandaoni takriban Tanzania nzima nazungumzia. Na hapa tunakwenda kuzungumza na mwenyekiti wa JUMIKITA Taifa kujua ni mambo gani ambayo wamejipanga katika kongamano hili. Nikukaribishe sasa uweze kujitambulisha jina kwa niaba ya mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa.
Naitwa Shabani Matwebe, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wanahabari wa Mitandao ya Kijamii JUMIKITA.
Miaka 3 sasa tangu jukwaa hili lianzishe. Vipi mafanikio kwa waandishi wa habari hususan wale ambao wanafanya habari katika mitandao ya kijamii?
Miaka mitatu ya JUMIKITA ina mafanikio makubwa sana. Kwanza tumejaribu kupambana kwenye namna nyingi ambazo sasa tunaona mafanikio yake. Na hata hili jambo linalofanyika leo ni mafanikio ya miaka mitatu ya uwepo wa JUMIKITA. Lakini leo makusudi mengine pia miaka mitatu ya JUMIKITA imepata nafasi pia ya kuona at least kuna nafasi fulani ya uhuru wa vyombo vya habari. Vijana wameamua kujiajiri na mambo ya digital platform, na ni sehemu ya ajira na hakuna kitu kingine cha zaidi ya hapo. Kwa hiyo tumewaita hapa leo serikali namna moja tu waje wajue kama vijana wameamua kujiajiri kwenye digital na serikali ianze kuwatambua. Tufanye nao kazi kwa karibu. Tunaishi maisha ya kudharauliwa sana na hakuna namna, lazima tujipiganie wenyewe. Kwa hiyo JUMIKITA ni kama fursa, JUMIKITA kama ilivyo Clouds, tunakufungulia dunia, mtu wa digital njoo uchukue unachotaka. Kwa hiyo niseme mafanikio yapo, na kwa sababu vita nyingi tushapigana kutoka kwenye milioni 1 kulipa ada, sasa hivi ni 500,000. Lakini pia faini mbalimbali tumezikwepa ambazo kupitia vikao vyetu sisi watu wa JUMIKITA. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine JUMIKITA bado inaonesha kuna namna tuna kazi ya kufanya kupitia kwa vijana. Lakini hii pia ni njia ya kufikia hatua ya kujengeana uwezo hata sisi kwa sisi, kwa sababu kuna mabadiliko mengi sana ya watu namna wanavyoripoti habari. Habari za uongo, habari za kweli, habari za kutafuta viewers. Kwa hiyo kuna namna ambayo tunatakiwa sasa kama JUMIKITA kupitia na memba wetu tuanze kupeana elimu wenyewe kwa wenyewe katika namna ya kuripoti, namna ya ethics za habari, pamoja na kuripoti matukio ambayo tunaamini ya misiba, ya majanga. Kuna namna ya kuripoti bila kuleta taharuki.
Kumekuwepo na madai kwamba vyombo vya habari hususan vya kijamii kwenye social platform vimekuwa na uchochezi. Hii kauli je, ina ukweli ndani yake ukiangalia mwenyekiti?
Ukweli hapana, siwezi kusema ni kwamba ni uchochezi, ila huwa wakati mwingine nasababishwa na wenzetu viongozi wa serikali. Unajua mpaka leo bado watu wanaamini kwamba digital platform si chochote, yani sio professional wise. Unaweza ukawa umekuta taarifa sehemu, unatafuta namna ya kuibalance, unampigia mkuu wa mkoa, unampigia mkuu wa wilaya, unampigia mkurugenzi, unatafuta namna ya kubalance ile story. Anapokea simu yake, unamwambia mimi naitwa Manyunyu TV kwa mfano, au chombo chako kinaitwaje? Track, Off Track TV. Nimeona taarifa hapa, naomba mkuu nipe maelezo kwa jambo lolote. Mimi anajibu mimi sikujui wewe. Bado wanaamini kwamba apige mwandishi wa ITV, apige mwandishi wa TBC, apige mwandishi sijui wa Nipashe, Mwananchi, wao ndo wanaamini huko. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu wa digital hamna anachopoteza. Anasema hii ni habari ambayo nimeipata, nimetafuta mawasiliano, imeshindikana, anaposti. Lakini kumbuka posti yake moja inaweza kugharimu nchi.
Naam, na mtazamaji wa Off Track TV, huyu ni mwenyekiti wa JUMIKITA Taifa ambaye umetoka kumsikia akielezea ni namna gani ambavyo platform hizi za social media zimekuwa mchango katika jamii yetu. Mimi naitwa Joel Maduka.